Hello, karibu tena kwenye episode hii ya 4 ya series hii ya Set Me on Fire. Na bila shaka umekuwa ukifuatilia mfululizo huu kuanzia mwanzo hadi sasa, na naamini umekuwa ukikujenga, umekuwa ukikusukuma, umekuwa ukikutia moyo kumpenda Mungu zaidi na kuwasha moto wa Mungu na kuutunza kwenye maisha yako wewe binafsi. Na leo tutaendelea na tutaenda mbele zaidi. Tutaangalia kwa nini nidhamu za kiroho, kwa nini unahitaji nidhamu za kiroho. Na leo labda kwenye session hii nitaenda tu deep kwenye sababu moja. Kwa nini unahitaji nidhamu za kiroho? Sababu moja tunahitaji nidhamu za kiroho ni ukweli kwamba bila nidhamu za kiroho hatutafika mbali. Ushawahi kusikia ule msemo wa Kiswahili wa zamani, wa siku hizi sio nyingi sana, unasema una kitu na utafika mbali. Sasa bila nidhamu za kiroho tunaweza tukawa na kitu lakini hatutafika mbali. Na kimsingi kila mwana wa Mungu ana kitu. Yaani Mungu hana mtoto hata mmoja ambaye hana kitu. Kila mwana wa Mungu ana kitu, lakini wewe na mimi tutakubaliana kwamba sio kila mwana wa Mungu ameweza kufanya kile ambacho Mungu amemkusudia. Kufika mbali tunapima sio kwa vipi, tunapima kufika mbali kulingana na potential ambayo Mungu ameweka ndani yako kuweza kuliishi kusudi la Mungu kwa ukamilifu wake. Sio kila mwana wa Mungu amefanikiwa kuliishi kusudi la Mungu kwa ukamilifu wake. Ndio maana mwandishi mmoja popular akasema sehemu tajiri zaidi kuliko zote ni makaburini, kwa sababu huko ndiko ambako wamezikwa watu ambao na nyimbo ambazo hawajawahi kuziimba na vitabu ambavyo hawajawahi kuviandika na gunduzi ambazo hawajawahi kuzigundua na mashairi ambayo hawajawahi kuyaandika na hospitali, shule ambazo hawajawahi kuzijenga na nafasi za uongozi ambao hawajawahi kuzishika. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanazikwa navyo ambavyo hawajavifanikisha wakiwa hapa duniani. Na katika hao watu pia na Wakristo wapo pia. Kwa hawa watu walikuwa na kitu lakini hawajafika mbali, kwa sababu bila nidhamu za kiroho unaweza ukawa na kitu lakini hautafika mbali. Nitakuonyesha kwa nini na hiyo conclusion nimeipataje. Mimi ninaamini kwamba inawezekana kizazi hiki tulicho nacho cha kwetu hiki cha vijana ndio kizazi ambacho kimebarikiwa kuliko vizazi vingine vingi vilivyowahi kuwepo kwenye mwili wa Kristo. Yeah. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza, of course, Mungu ni wa utukufu hadi utukufu. Kwa hiyo ninaamini pia kwenye siku hizi za mwisho Mungu ameachilia neema zaidi na nguvu zaidi ya Mungu kwa ajili ya kukifikia kizazi hiki kilichopotoka. Kwa hiyo ninaamini kwamba tumepewa neema zaidi, lakini pia na sisi tuko wengi zaidi pia. Yaani ukilinganisha na generation za wazazi wetu, sisi ambao tumemwamini Kristo kwenye generation hii tuko wengi zaidi. Kwa hiyo pia kwa wingi wetu pia na vipawa na karama za Mungu ziko nyingi zaidi. Lakini pia sisi kwa neema ya Mungu na kwa msaada ambao Mungu amewawezesha wazazi wetu, tuna exposure zaidi, tumesoma zaidi, tumefika vyuo vikuu, tumesafiri, tuna mitandao ya kijamii, tunaona mambo yanayofanyika duniani. Kwa hiyo hata ki exposure pia tuko mbali. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinanifikirisha binafsi na kinanifanya niwaze kwamba pamoja na kwamba tuna kitu, pamoja na kwamba tuna elimu, tuna exposure, tuko wengi, tunafanya live recordings, tunafanya video kama hizi na nini, lakini kinachoweza kikatufanya tusifike mbali ni ukweli kwamba sioni kama tuna nidhamu ya kuziishi nidhamu za kiroho kama generation zilizotutangulia. Utatukuta kwenye matamasha, lakini hautatukuta sana kwenye ibada za maombi. Hautatukuta sana kwenye mifungo. Hautatukuta sana kwenye sehemu ambazo watu wanakusanyika kusikiliza neno la Mungu. Yaani ukifanya matamasha mawili sasa hivi, moja la nyimbo ambalo ni zuri kabisa nakubaliana, na nyingine la neno, watu wengi zaidi wataenda kwenye nyimbo na matamasha. Hautawapata watu wengi sana kwenye maombi, kwenye mifungo, kwenye neno. Kwa kuna vitu ambavyo naona kama tunakosa grounding. Na kukosa grounding maana yake ni kwamba hatutafika mbali, kwa sababu unajua kimsingi kinachofanya watu wadumu sio vipaji na karama. Kinachofanya watu wadumu ni mahusiano yao na Mungu, grounding ile walionayo kwenye mahusiano yao na Mungu. Kinachofanya watu wadumu ni character, ni character. Biblia inasema Danieli alidumu kule kwenye level ya juu kabisa ya uongozi wa kidunia, akafanya kazi na wafalme watatu tofauti. Danieli alichukuliwa kutoka kwao Yuda akiwa teenager, Lakini Danieli alikaa hadi akiwa na miaka 90 bado alikuwa yuko productive kwenye high level. Kwa zaidi ya miaka 60 Danieli alikuwa kwenye high level. Kilichomfanya Danieli akadumu, ukiangalia maisha yake, sio uwezo wake wa kutafsiri ndoto. Kilichomfanya Danieli akadumu, Danieli alidumu kwa sababu alikuwa ni mtu wa nidhamu za kiroho. Alikuwa ni mtu ambaye yuko grounded, alikuwa ni mtu mwenye character. Kwa hiyo Danieli walikuwa wanajua, Danieli alikuwa ni mtu anayeziishi nidhamu za kiroho kiasi kwamba hata walivyotaka kumtengenezea zengwe. Wewe kwa mfano wakitaka kukutengenezea zengwe ofisini, si wanachukua tu kompyuta yako labda, kwa mfano wanakuta umepika ripoti, umefanya nini. Lakini Danieli walivyotaka kumtengenezea zengwe, ikabidi waangalie ni kitu gani kimoja ambacho Danieli anakifanya sana na hawezi kuacha kufanya. Wakagundua kwamba ni maombi. Kwa hiyo ilikuwa ni nidhamu za kiroho. Danieli alikuwa ni mtu wa kuishi maisha matakatifu. Hiyo ni nidhamu ya kiroho. Biblia inasema aliazimu kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Alikuwa ameishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu maisha yake yote. Danieli alikuwa ni mtu wa mifungo. Unajua mfungo wa Danieli siku 21. Hayo ni maisha ya mfungo. Danieli alikaa miaka mitatu na miaka mitatu anakula mtama na maji. Huo ni mfungo. Huo ni mfungo. Kwa hiyo Danieli alikuwa ni mtu wa mifungo, alikuwa ni mtu wa kusema habari njema. Danieli alikuwa anahubiria Injili kina Nebukadreza, wafalme, mfalme wa dunia. Danieli alikuwa haionei haya Injili, alikuwa anazisema habari za Yesu. Danieli alikuwa ni mtu anayechukia uovu. Ni mtu aliyechukia uovu. Hata Babeli alipofika pamoja na kuharibika kwake, Danieli alichukia uovu. Sasa kilichomfanya Danieli akadumu sio vipawa vyake na karama na vipaji. Kilichomfanya Danieli akadumu ni character. Kwa hata kama tumebarikiwa kiasi gani, tuna vipaji, tuna vipawa, tuna karama kiasi gani, kama hatuna lack character. John Maxwell alisema talent may take you to the top, but what will keep you there is character. Kwa kama tuna lack character, hatutadumu. Hatutadumu. Hatutaenda mbele. Kwa bila nidhamu za kiroho hatutaenda mbele. Tutapiga mark time. Tutakuwa tuko hapa hapa. Tutafanya vitu ambavyo vitakiwa tuvifanye kwenye stage za kidunia, tutavifanya kwenye local stages. Kwa nini? Kwa sababu bila nidhamu za kiroho hatutaenda mbele. Tutajikuta badala ya kwenda mbele, kadri siku zinavyozidi kwenda tunaenda nyuma zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hatujampa Mungu nafasi yake ya kwanza kwenye maisha yetu. Na tunampa Mungu nafasi ya kwanza kwa kuziishi nidhamu za kiroho. Yeremia anasema hivi kuhusu wana wa Israeli. Kuna kipindi fulani kwenye historia ya wana wa Israeli waliamua kutokuwa na muda na Mungu. Yaani waliamua kutokumpa Mungu nafasi. Yaani ni kama Wakristo ambao kipindi fulani waliamua kutokumuishia Mungu, waliamua kutokumpa Mungu nafasi yake anayostahili. Sasa Yeremia anawaambia hivi kwenye Yeremia 7:24. Anasema, lakini hawakusikiliza wala kutega sikio lao, bali walikwenda kwa mashauri yao wenyewe na kwa ushupavu wa mioyo yao mibaya. Alafu nini kilitokea? Sikiliza sehemu hii ya mwisho. Kwa sababu hiyo wakaenda nyuma wala si mbele. Yaani wana wa Israeli katika hali ya kawaida walikuwa wanatakiwa wafanye maamuzi ya kuwafanya waende mbele. They had the potential. They had the gifts. They had the talents. They had the opportunities. They had the right exposure and the right environment. Lakini kwa sababu hawakumtaka Mungu, hawakumpa Mungu nafasi yake, wakajikuta badala ya kwenda mbele wanaenda nyuma. Kwa nini? Kwa sababu bila kumpa Mungu nafasi yake kwenye maisha yako hauwezi kufika mbali. Hauwezi kufika mbali. Biblia inasema kwa sababu walimkataa Mungu kwenye fahamu zao, akawaacha watumie akili zao zisizofaa wafanye asiyowapasa. Yaani moja kati ya adhabu kubwa sana ambazo Mungu anaweza akatupa sisi ni kutuacha tutumie akili zetu wenyewe. Yaani ni yeye kuondoka kwenye maisha yetu. Mungu akiondoka tutaenda nyuma, hatutaenda mbele. Tunaweza tukajiona kama vile tunafanikiwa, lakini mwisho wa siku tutajikuta kumbe yale hayakuwa mafanikio, kumbe tulikuwa tunarudi nyuma. Biblia inasema kuna njia inayoonekana kuwa ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Unaweza ukashangaa unaenda mbele, kumbe unaelekea shimoni. Sasa priority zetu zikiwa haziko sawa, tusipompa Mungu nafasi yake, tutakuwa tunarudi nyuma, hatuendi mbele. Na unajua Mungu, kitu kimoja kuhusu Mungu nimesha isema mara nyingi, kama huaga umeshasikiliza video zangu nimesema mara kadhaa kwamba kitu kimoja ambacho Mungu hawezi kufanya, Mungu hawezi kuwa wa pili. Ni either Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yako au ataondoka.
Atakusubiria hadi pale utakapomweka kwenye nafasi yake. Kwa hiyo huwezi kumpa Mungu nafasi ya pili afu nafasi ya kwanza ukakaa wewe akakubali. Kwa bila nidhamu za kiroho hatutafika mbali, na tunampa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu kupitia kuziishi nidhamu za kiroho. Kwenye historia, watu wote waliofanya mambo makubwa kwa ajili ya Mungu wanafanana kwa kitu kimoja. Ni watu ambao walikuwa wameziishi nidhamu za kiroho. Ni watu ambao walikuwa wamempa Mungu nafasi ya kwanza. E.M. Bounds ni mmoja kati ya mababa wa imani, anasema men who have done the most for God, they have been early on their knees. Watu waliofanya mambo makubwa kwa ajili ya Mungu kwenye historia ni watu ambao walikuwa wanaanza siku zao na Mungu. Kwa kama wewe na mimi tuna mpango wa kufika mbali, tuna mpango wa kuingia kwenye historia kama mmoja kati ya watu wakuu wa Mungu, hatuwezi tukazikwepa nidhamu za kiroho. Lazima tuziishi nidhamu za kiroho, kwa sababu historia inaonyesha watu wote wakuu wa Mungu ni watu ambao walikuwa wanaziishi nidhamu za kiroho. Watu kama kina Martin Luther. Martin Luther anasema leo nina mambo mengi ya kufanya, kwa hiyo inabidi nitumie masaa yangu matatu ya kwanza kwenye maombi. Yaani alikuwa anasema niko busy. Sisi tukiwa busy tunaacha kuomba, tunakimbilia kule tunakotaka kwenda. Lakini Martin Luther anasema niko busy kiasi kwamba inabidi niongeze muda wangu wa maombi. Inabidi niongeze muda wangu wa maombi. Kwa nini? Kwa sababu kinacholeta ufanisi kwenye kazi, kwenye majukumu ni muda ambao tunautumia na Mungu. Mtu mwingine wa Mungu akasema kumtegemea Mungu inabidi kuanze upya kila siku asubuhi, kama vile jana hakuna kilichofanyika. Yaani kila ukiamka asubuhi inabidi umpe Mungu nafasi ya kwanza tena, kama vile jana hukumpa nafasi hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanyika kila siku. Kwa bila nidhamu za kiroho hatutafika mbali. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 9 utasoma mstari wa 25 hadi wa 27, lakini mimi nitasoma mistari michache hapo. Huyu ni Mtume Paulo anaongea na Wakorinto, anasema kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Paulo anaendelea anasema, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, ili nitakapowahubiria wengine mimi mwenyewe nisije nikakataliwa. Paulo anaanza kwa kuongelea discipline ambao watu tu wanaoshiriki kwenye michezo wanakuwa nayo, jinsi ambavyo wanajizuia vitu vya kula na vitu vya kutokula. Jana nilisoma mahali kuhusu mchezaji fulani wa Manchester United anaitwa Patrice Evra wa zamani. Anasema huyu alicheza na Ronaldo, Cristiano Ronaldo miaka yake. Sasa hao wenzake wote asilimia kubwa washastaafu, lakini bado Ronaldo anacheza. Na Ronaldo kinachofanya saizi amefikisha miaka 40 bado anacheza ni discipline. Ni discipline. Sasa Patrice Evra akawa anasema Ronaldo akikukaribisha chakula nyumbani kwake usiende, kwa sababu ukifika atakupa mboga tu, yeye anakulaga mboga tu. Discipline kwenye nini yale ndio imemfanya ameweza kudumu. Sasa Paulo anasema watu wanaoshindana kwenye michezo kama Ronaldo ni watu wanaojizuia katika yote. Kuna vitu hawali, kuna sehemu hawaendi, kuna vitu hawanywi, Kuna namna fulani ya maisha ambao wanayaishi ambao ni maisha fulani ya kujikana sana na kujitoa. Sasa Mtume Paulo ambaye ni mmoja kama kati ya watume wakuu wa Mungu anasema na yeye anautesa mwili wake na kuutumikisha ili nini? Ili na yeye pia aweze kumaliza kwa ushindi, ili atakapowahubiria wengine yeye asije akaishia kukataliwa. Sasa anautumikishaje mwili wake na kuutesa? Kuutesa mwili na kuutumikisha, tunautumikisha kupitia nidhamu za kiroho, kupitia maombi, kupitia mifungo, kupitia kusoma na kutafakari neno la Mungu, kupitia kusema habari njema za Yesu, kupitia kuishi maisha matakatifu, kukataa kufanya baadhi ya vitu. Hivi ni vitu ambavyo ukiwa unavifanya mwili hautafurahia, lakini ni nidhamu za kiroho. Na bila hizi nidhamu za kiroho hatutafika mbali. Hatuwezi kufanya kile ambacho Mungu amekusudia tukifanye bila nidhamu za kiroho. Bila nidhamu za kiroho. Paulo huyu huyu anawaambia Wakorinto kwenye Wakorinto wa pili 6 mstari wa 5, anawaambia wajipatie sifa njema. Anawaambia bali ninyi mjipatie sifa njema katika maeneo gani?
Moja kati ya maeneo ambayo Paulo anawaambia Wakorinto wajipatie sifa njema, sikiliza, anawaambia katika kukesha na katika kufunga. Yaani Paulo anawaambia Wakorinto mjipatie sifa njema katika nidhamu za kiroho pia. Yaani wewe unapaswa uwe ni Mkristo ambaye katika maeneo ambayo unasifiwa, uwe pia unasifiwa katika jinsi ambavyo unaziishi nidhamu za kiroho. Watu wawe wanakusifia kwa jinsi ambavyo unafunga na unaomba na unakesha. Hayo ni maeneo ambayo Paulo anawaambia Wakorinto mjipatie sifa njema katika maeneo haya. Sio katika kufanya kazi kwa bidii peke yake, sio katika kujua mambo yanayoendelea duniani peke yake, sio katika kuingiza hela hatuna kipato. Ujipatie sifa njema katika nidhamu za kiroho pia. Paulo anawaambia. Paulo anamwambia Timotheo kwenye Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 7, anamwambia bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae. Alafu angalia sehemu ya pili, anamwambia nawe ujizoeze kupata utauwa. Paulo anamwambia Timotheo ujizoeze kupata utauwa. Sasa utauwa ni nidhamu ya kiroho. Sasa hili neno ujizoeze kwenye Biblia ya Kiingereza imetumia neno train. Kutrain, jifundishe kupata utauwa, jifunze kupata utauwa. Angalia ni vitu gani ambavyo vinakuharibia utauwa wako, utakatifu wako, afu jifunze kuviepuka. Biblia inasema kila mtu ajifunze namna ya kuuweza mwili wake mwenyewe katika utakatifu na heshima. Jifunze kwamba hivi ni watu gani ambao nikiwafollow content zao zinanichafua. Yaani nikimaliza kuangalia nakuwa kama mtu ambaye amechafuka, najisikia hatia. Hao watu ujifunze kuwa unfollow. Ni nyimbo gani ambazo nikizisikiliza zinaniondolea ule unyevu ambao uko kwenye roho yangu. Ujizoeze, ujifunze kuwaepuka hao watu. Paulo anamwambia Timotheo, train up yourself, jifunze, jizoeshe kupata utauwa. Lakini nataka niende deep kidogo hapo kwenye kutrain. Kwenye hili neno train kwenye lugha ya asili. Sasa kumbuka Agano Jipya limeandikwa kwa Kigiriki, ndio lugha yake ya asili. Sasa kwenye Kigiriki hapa kwenye train, kwenye kujizoeza limetumika neno gymnazo. Gymnazo. Gymnazo ndio neno la Kigiriki ambalo pia linatupa neno gymnasium. Ndio tunapopata neno gym, gymnasium, gymnazo. Na maana yake ni nini? Hii ni sehemu ambako yanafanyika mazoezi. Fanya, kwa maneno mengine Paulo anamwambia Timotheo, fanya mazoezi ya utauwa. Unajua kujifunza kumwishia Mungu, ku work out your salvation ni kama tu unavyofanya mazoezi. Yaani ukifanya mazoezi ya kukimbia kwa mfano, siku ya kwanza unaweza ukakimbia kilomita 1, halafu ukachoka sana, ukasweti, ukahema, halafu ukarudi. Lakini ukienda tena wiki moja, kila siku unakimbia kilomita 1, baada ya muda utashangaa ile kilomita 1 imekuwa ndogo, unaweza ukaenda 2, ukaenda 3. Au ukinyanyua vyuma, utashangaa leo utaanza na kilo chache, lakini unavyoendelea kutengeneza muscles unashangaa unaweza ukabeba zaidi. Kwenye utauwa pia ni hivyo hivyo. Unaanza kujizoeza kwa vitu vidogo vidogo, halafu baada ya hapo unajikuta unaweza ukamaster na vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo ni mazoezi, train up yourself, jizoeshe kupata utauwa. Hiyo ni nidhamu ya kiroho, ni nidhamu ya kiroho. Kwa kupata utauwa pia kunahitaji nidhamu tu, kama nidhamu ambayo unahitaji kwenye mazoezi. Kama ambavyo unahitaji nidhamu kufanya mazoezi kila siku asubuhi, ndio unavyohitaji nidhamu pia kufanya maamuzi ya kukuwezesha kuweza kumuishia Mungu kwenye maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo nidhamu inajengeka. Mtu mmoja alisema inahitaji neema na nidhamu kusoma neno la Mungu na kuwa mtu wa maombi. Neema inatoka kwa Mungu, ila nidhamu inatoka kwetu. Mungu atakupa neema ya kusoma neno, ya kufunga, ya kusema habari zake, ya kuishi maisha matakatifu, lakini nidhamu inatakiwa itoke kwako. Lazima u show up, you have to show up. You have to show up. Well, yani gym trainer hatakuwa na cha kufanya kama umebaki nyumbani kwako. Lazima uende physically, uwepo.
Naye ndo atakusaidia sasa kwa skills zake na kwa resources alizonazo. Kwa hiyo pia na sisi hata kwa Mungu we have to show up, we have to be there. Yaani unakumbuka Jonathan alimwambiaje mbeba silaha wake? Alimwambia kipindi kile Israeli wamejificha, wanawaogopa Wafilisti, akamwambia twende tukajionyeshe kwa Wafilisti. Na sehemu hii ya pili naipenda sana, akamwambia yumkini Bwana atatufanyia kazi. Let's show up. Probably Bwana atafanya kitu tukienda, tukijitokeza. Tukijitokeza Bwana, yumkini Bwana atafanya kitu. Kwa na wewe pia hata kwenye nidhamu za kiroho, you have to discipline yourself and to show up. Alafu Mungu neema yake ipo ya kukuwezesha kuweza kuziishi na kuweza kuzifanya hizi nidhamu za kiroho kama ambavyo Mungu amekusudia. Wale wakoma wale wangeendelea kukaa pale mbele ya geti pale la Israeli, mbele ya lango lile, wangekufa. Lakini walivyochukua hatua, Biblia inasema walivyotembea, Mungu akakisikizisha kishindo chao, ikawa ni kama kishindo cha jeshi kubwa. Kwa walivyoanza kuchukua hatua ya imani, Mungu pia akatia mkono wake, Mungu akaachilia neema yake, halafu akawa ukombozi kwa taifa. Naamini pia na wewe ukichukua hatua ya imani ukaanza kuziishi nidhamu za kiroho, naamini kwamba Mungu atakusaidia, na naamini kwamba hii itakuwa ni sehemu ya maisha yako ya kila siku, na moto wa Mungu utaendelea kuwaka ndani yako. Sasa Set Me on Fire, hiki ni kitabu changu kipya, ni kitu ambacho nilikuwa sijakwambia. Hiki ni kitabu changu kipya, na kimsingi hadi hapa tu katika yote haya tuliyosema, tuko sura ya kwanza tu. Kwa hiyo kuna mambo mengine zaidi yanakuja, kuna mambo mengine mazuri zaidi yanakuja. Na kutia moyo usubscribe kwenye channel hii, lakini pia ili uweze kila video zinapokuja uweze pia kuzipata. Lakini pia unaweza ukanifollow kwenye social media zangu, naitwa Patrick Seuya, niko Instagram, Facebook, TikTok, Threads, niko kila mahali. Unaweza ukanifollow kwenye social media alafu tuka keep in touch. Mungu akubariki sana. Ninaamini kwamba Mungu amefanya kitu ndani yako kupitia somo hili na limekupa hatua nyingine kwenye kumjua Mungu, kwenye kumpenda na kwenye kumtumikia. Unaweza ukaniachia comment hapo chini nione ni kitu gani ambacho umejifunza, ni kitu gani ambacho unafikiri. Kama pia una swali, una mawazo, tunaweza pia tukachati na tukabadilishana mawazo. Mungu akubariki sana, ninakupenda sana.